Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hapa tuko Kenol Karugia, mahali ambapo tunaabudu. Kanisa liko hapa, tunaabudu tu hapa, na neema imekuwa nyingi. Leo tumetembelewa na askofu na mke wake na familia yake yote, na tukatembelewa na nabii wetu Abii ambaye anatumika sana na Mwenyezi Mungu, na neema imekuwa nyingi sana juu yake. Kwa hivyo baba yake Abii ndiye huyu na mama yake Abii ndiye huyu. Sijui kama ungesalimia tu watu wetu tu. Askofu, salimia wapendwa.
Bwana asifiwe. Na mimi ndio Baba Abigail, na leo tumekuja hapa, tulikuwa tunaabudu hapa siku ya leo. Tumebarikiwa sana, Mungu awabariki sana.
Amen. Tuko na mama yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndiye Mama Abigail na tulikuwa tumekuja kushiriki hapa, na mimi ni witness ya yale mambo Mungu amekuwa akifunulia Abigail kuhusu heaven and hell.
Yes, kijana wetu salimia watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ndio mmoja ya na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Sasa Abidi huyu, huyu ni Grace, huyu ni my daughter, huyu ni mtoto wangu yuko hapa nyuma. Na Abi ningetaka kidogo tu kwa kama dakika moja akuambie yale mambo ambayo aliweza kuona. Abi, ulifunuliwa mambo ya mbinguni. Uliona nini huko mbinguni?
Niliona kulikuwa gold ana kulikuwa huko na nyumba, kulikuwa huko na nyumba na hizo nyumba hazikuwa zimejengwa na material za huku, zilikuwa zimejengwa na gold na
Aha. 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 Uliona nyumba, pikipiki imepiga kelele. Uliona nyumba? Mhm.
hazikuwa zimejengwa na material za huku earth, zilikuwa ya gold na silver.
Aha. Aha. Ilikuwa ya gold and silver. Hapa uliona huko mbinguni. Na mbinguni uliona kukiwa aje?
Kulikuwa na hewa safi, unasikia kukaa huko tu.
Unasikia ukaa tu huko. Alafu ulituambia kwamba ulipopelekwa mbinguni hatimaye yule malaika alikupeleka hell. Hell nayo uliona ikiwa inakaaje?
Ilikuwa na watu wengi na kilio,
Ilikuwa na watu wengi na kilio. Kwani walikuwa wanalia kwa nini?
sababu walikuwa wanateswa.
Ehe. Na uliniambia kuna waimbaji wa secular uliona huko. Uliona waimbaji wa secular music. Ungetaka kuambiaje wale watu ambao wanapenda ma pop song nini ma nyimbo ambazo hizi si za secular?
Mwache kusikiza hizo sababu zitawafanya mdwell in hell.
Mtafanya mto. Kuna waimbaji wa secular, si wote, ambao huwaga wanajiingiza na hii mambo, na wengi wao walionekana huko hell. Kwa hivyo ningetaka ujue, ukisikia kitu kinakufuta sana na hii kitu si ya Mungu, ushuke sana, isiwe ni mtego shetani amekuwekea wa kukupeleka hell. Kwa hivyo mhubiri huyu tutaendelea kukuletea mara kwa mara, ataendelea kukufunulia yale yote aliona. Na ulisema hata mbinguni kuna milango. Kuna watu walikuwa wanaingia na wengine wanafungiliwa. Kuna watu walikuwa wanakataliwa, wanakataa kuingia mbinguni na walikuwa wanafikiria wataingia. Kwa hivyo mpendwa, mbinguni ni mbali. Tuendelee kujitayarisha na Yesu yuko karibu kuja. Alikwambia tupeleke ujumbe. Alikwambia aje?
Nikuje niwape hii ujumbe
Ya kwamba kuna mbingu.
na kuna hell.
Kwa hivyo watu wote ambao watajisalimisha kwa Yesu wataokolewa. Kwa hivyo mpendwa, wĩneane kwĩ Ngai, arĩa othe makakaĩra rĩtwa rĩa Yesu nĩ makahonokio. Abibia huyu na ametupa habari. So may God bless you na neema iwabebe. Tuko hapa kwa hivyo kanisa la Peniel ndio hiyo. Tuko hapa kanisani. Nilikuwa nataka akupe hiyo story tumetoka kanisani na umemsikia mwenyewe. Kwa hivyo Mungu wetu akubariki sana na neema iwabebe. Katika jina la Yesu Kristo tumekubariki. Tuseme amen.
Amen.
Hallelujah.